Ona manathi matirĩ kuo.
Wakati tulipokuja asubuhi tulikuwa tukiona ya kwamba wale ma clinical officers watakuja, lakini tuliona hawakuja. Kwa hivyo zile huduma ambazo wao hupeana kwa sasa kwa hii hospitali zote zimesimama. Wale ambao wako ni nurses ndio wako, na ukienda kwa lab unakuta kuna wawili watatu ambao wako, lakini tunajua pia wao bado wako kwa mgomo. Kwa hivyo huduma kwa hii hospitali zote zimesimama. Kama vile unaona hata wamama wajawazito, haswa wale ambao wanataka upasuaji, wao hawapati hizo huduma, wanatumwa kwa hospitali zingine za watu binafsi. Kwa sasa venye uko chini kwa ward ya wazee, wamama na watoto zote zimefungwa kwa sababu wale wagonjwa wataangaliwa na kina nani? Kwa hivyo kwa sasa hii hospitali hakuna mtu ambaye anachukuliwa wa kulazwa kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza muangalia. Sasa kwa ward hakuna hata mtu hata mmoja, hakuna mgonjwa hata mmoja. Nasikia vibaya sana ukiona watu ambao walikuwa wamekuja clinic unawaambia warudi nyumbani, wengine walikuwa wanataka kukuja tu kuona daktari kidogo kidogo. Sasa hao wagonjwa wote wanatesekea nyumbani. Kwa hivyo ningetaka kuomba governors, councils of governors waketi chini na rais na naibu wake waangalie hii swala yote, kwa sababu wagonjwa wanaendelea kuteseka. Na mimi najua ya kwamba president akiingilia na Council of Governors wakiingilia, hii ni jambo ambalo wanaweza isuluhisha na siku 2 ama 3, na tuone ya kwamba zile huduma zinaendelea kuendelea vizuri hospitalini.
Sina uwezo saa hii, hata nashindwa nitafanya nini. Sasa saa hii nasema hii serikali yetu ikuwe imegomoka nini tu nini nisishinde shida sana.
Nilikuja hapa kama saa 6 hivi na niko na ilisali moja na bado sipati daktari. Ile mtu imelete hapa ni soso na amelala kwa kiti. Tunangojea tuone kama tutapata mtu, ile mtu atatusaidia. Mesoka ako na wiki 2 kama anakaa kwa nyumba anateseka tu. Saa hii nimeamua nikuja niangalie kama tunaweza kupata daktari, na saa hii bado. Kwa hivyo we Ruto usikie kilio yetu, umapatie haki yao kulingana maana tafuta haki yao, na ni lazima kila mtu apewe haki yake. Hata wewe tulikupea haki yako. Tuna na pesa kama si tunaenda kibarua tunalipwa shilingi 300. Hiyo 300 wewe enda hospitali unanunua unga, uko na watoto mako shule, ni watoto utapee chakula ama ni hospitali? Ndio tunalala kwa kitanda tukikosa kitu ya kwenda hospitali.
Haya, tulikuwa tumekuja hapa juu ya shida ya my sister kupata mtoto na CS. So tulikuwa tunataka tusaidiwe venye tutafanya, na saa kwa dakika hii hatuna uwezo. So tunataka tuambiwe venye tutaenda hivi, na hii shida nini kugoma kwa daktari imetuletea shida sana.